E bwana, baada ya babake Diamond Platnumz Mzee Abduli kulalamika katika media kuhusiana na swala ambalo linaendelea katika mtandaoni la kusemekana kwamba Bi Sandra kuweza kudhihirisha kwamba yule sio babake na Diamond Platnumz, isipokuwa babake na Diamond Platnumz yeye mwenyewe ndo anamfahamu, na alitupostia picha ya mzee akasema kwamba yule ndio babake na Diamond Platnumz. Na media nyingi zimeweza kumtafuta Mzee Abduli kuweza kuangalia situation ambayo yuko nayo kuanzia sasa baada ya habari hii kuweza kuvuma. Na mzee alilalamika sana kwa kusema kwamba yeye ameadhalilishwa sana katika media, lakini pia watu wengi wameendelea kumpiga picha na kuweza kumtupia katika ukurasa wa Instagram na kuweza kuandika emoji fulani pale chini. Lakini pia alisema kwamba kuna wakati huwa anakuwa na matatizo makubwa sana na kuna wakati anakuwa na maisha magumu sana na inambidi kuweza kuomba msaada ili aweze kujikongoja katika maisha haya. Lakini pia watu wanachukulia swala lile kama ni udhalilishaji na kuweza kumuingiza katika huko mjini Instagram na kuweza kumwandikia emoji ambazo hazistahili. Mzee ameendelea kuongea swala hili na amelalamika. Sasa baada ya kulalamika swala hili lilimkuta Bi Sandra, naye pia kuna yake ambayo ameongea katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utaweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, mimi na wewe tuna uhakika ya kwamba Mzee Abduli ni mzazi halisi wa Queen Darling, lakini pia tulikuwa tuna uhakika kwamba Mzee Abduli ni mzazi halisi wa Diamond Platnumz, lakini kwa hili ambalo limetokea limetuwekea alama ya kuuliza kwamba je, swala hili limekaaje kaaje? Lakini Queen Darling mwenyewe amesema kwamba yeye ni mtoto halisi wa Mzee Abduli, na Mzee Abduli alipambana sana kwa kuweza kumlea Queen Darling mpaka hapo alipofikia. Na Queen Darling amesema kwamba hakuweza kumtupa baba yake, ameweza kumpa misaada kadha wa kadha, misaada mbalimbali, lakini mtoto ni mtoto tu kwa baba. Lakini Mzee Abduli alikuwa akihitaji kupata msaada kutoka kwa watoto wake wote wawili ambao inasemekana ni mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Queen Darling. Lakini pia kuna masuala mengi ambayo yanatupa question mark na alama ya kuuliza ni vipi kuhusiana na Esma Platnumz, ambako wengi tunafahamu kwamba Esma ni mtoto wa Bi Sandra, lakini tunataka kujua kwamba ni ukweli kabisa kwamba Esma ni mtoto wa Bi Sandra. Sasa majibu yote tumeweza kuyatafuta na tukayapata. Bwana, Mzee Abduli baada ya kuweza kukelekwa na swala hili ambalo linaenea katika mtandao wa Instagram kuhusiana na habari ya Bi Sandra kusema kwamba kweli yule si baba halisi wa Diamond Platnumz, ambapo kuwa mimi na wewe tulikuwa tukijua kwamba ni kweli yule ni mzazi wa Diamond Platnumz, lakini habari hizi bwana hazikuweza kuvuja tokea hapo awali. Hatujajua sababu kubwa ilikuwa ni hipi, lakini Watanzania tumeendelea kutafsiri tofauti kwa kusema kwamba huenda ikawa wasanii wakubwa wanatafuta trending za hapa na pale, lakini kama kweli wanatafuta trending, basi safari hii wameweza kutushika masikio kwelikweli, maana kuhusiana na swala la familia kiundani zaidi inakuwa ni mtihani kuweza kuliweka katika mitandao. Bwana, Mzee Abduli amelalamika katika media mbalimbali kwa kusema kwamba wanachomfanyia sio kizuri, lakini akakubali kwa kusema kama kweli yule si mtoto wake Diamond, basi anamwachia Mwenyezi Mungu na kushukuru kwamba kama kweli yule si mtoto wake, anashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata kitu kama hicho. Na ameendelea kusema kwamba ameendelea kudhalilishwa na kupigwa picha mbalimbali, kutupiwa Instagram, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumchezesha kama katuni baba yake. Maana kuna wakati tunaona kwamba Diamond Platnumz anakuwa yuko karibu na baba yake, lakini pia kuna muda tunamuona kwamba anakuwa kama vile hamjali baba yake. Swala hili limeendelea kushika headline kubwa, lakini pia Bi Sandra lilimkuta, na Bi Sandra bwana alichukizwa na swala zima la Mzee Abduli kuingia katika media na kuzungumza maneno kama haya. Lakini tuliweza kumhoji Mzee Abduli kuhusiana na swala la Queen Darling, tukasema kwamba je, unalizungumziaje swala la Queen Darling na je Queen Darling ni mtoto wako halisia? Lakini Mzee Abduli alisema kwamba Queen Darling ni mtoto wake kabisa wa kumzaa mwenyewe, na alifanikiwa kuzaa na mwanadada mmoja hivi ambako hakuweza kutuwekea wazi. Lakini alisema kwamba huwa mara kwa mara Queen Darling anamtafuta baba yake na kukaa chini na kuongea mawili matatu, lakini mwisho kumbukumbu yake ya mwisho alivyokutana na Queen Darling, Queen Darling alimpiga onyo baba yake kwa kusema kwamba usipendelee kuingia katika media na kuzungumza kuhusiana na mambo ya kifamilia, yale yaache baki katika familia tu. Lakini Mzee Abduli alisema mimi swala lile niko tayari kuweza kuliacha, lakini hili imenibidi niweze kulisema, maana kama mzazi linamuuma kwa kusema kwamba yule sio mtoto wake Diamond Platnumz. Na swala hili bwana lilimkuta Bi Sandra huko aliko, na Bi Sandra aliingia katika ukurasa wake wa Instagram na akaweza Kuandika maneno mazito ambayo tumeyatafsiri kwa kusema kwamba huenda ikawa Bi Sandra hakupendezwa na Mzee Abduli kuingia katika mtandao wa kijamii na kuzungumza masuala hayo ya kifamilia kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia tunafahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi hakuweza kuzungumza chochote kuhusiana na stress ya hii kitu ambayo inasemekana kwamba yule Mzee Abduli sio baba yake, na wengi tunataka kusikiliza kwamba mtu mzima Diamond Platnumz atasema nini ama kule katika ukurasa wake wa Instagram kitu gani atakiposti kuhusiana na swala hili. Lakini kuna wengine ambao wako karibu sana na familia hii ya mzee ya akina Diamond Platnumz wanasema kwamba ile picha ambayo aliposti Mama Chibudi, Mama Dangote, Bi Sandra, wanaijua kwamba ile picha yule mzee ni nani. Lakini mi nataka nikueleze na nikuelekeze kwamba yule mzee ni nani na ni kitu gani Bi Sandra aliandika, na wale ambao wameweza kusema katika mambo mbalimbali kuhusiana na swala hili, na tutawafunga midomo leo. Bwana Bi Sandra katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi kwa kusema hivi: hivi kweli mtu unaweza kumlilia mtoto asiyekuwa wako? Na wewe si ulikuwa na wewe si ulikanywa na Darling kuhusu masuala ya media ukaona haitoshi ukaamua kutuchafua katika media. Sasa nahisi yule mzee unamjua, yule ndo baba yake Nasib, na wewe unamjua vizuri, na wakati tunakutana tulikubaliana kuwa mimi ni mjamzito na ukakubali. Sasa imekuwaje leo kumlilia mtoto asiyekuwa wako? Kama kweli angelikuwa mtoto wako, ungemwacha bila kumlea. Mbona mwanao Darling ulimlea kwa nguvu zako zote? Nimeamua kuambia watu ukweli, nimechoka na maneno ya watu mtandaoni kutukanwa, na pia Watanzania muelewe kuwa Nasibu baba yake sio huyo Mzee Abduli. Hayo ndiyo mapovu aliyoandika mama Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram kutudhihirishia kwamba yule Mzee Abduli tunaomfahamu kwamba ni baba yake Diamond sio baba yake, isipokuwa baba yake Diamond ni ile picha ambayo aliiposti kwa, lakini inavyosemekana kwamba yule mzee ameshafariki, ni marehemu. Ina maana Diamond Platnumz kwa sasa ni yatima kwa upande mmoja, maana baba yake mzazi amefariki, kwa hiyo yuko tu na mama yake, ndio maana muda mwingi tunamuona yuko na mama yake. Lakini baada ya kuposti hiki na kuongea katika ukurasa wake wa Instagram, kwa chini comment zilikuwa kibao na watu walizungumza, lakini kuna magrupu mbalimbali waliendelea kutengeneza mjadala kuhusiana na swala hili, lakini tukavuta taswira kwamba Diamond jinsi alivyokuwa akiishi na Mzee Abduli hapo awali, huenda ikawa mzee mzima Diamond Platnumz alikuwa analifahamu swala hili kwamba huenda ikawa Diamond Platnumz na Mzee Abduli hawana mahusiano, na Diamond alikuwa anajua kwamba mzee yule na yeye siye mtu na babake mzazi, ndio maana kwamba msaada kwake ulikuwa sio wa kivile ambavyo tunaofahamu kama vile wa baba na mwana. Ndio maana akaona kwamba muda mwingi anakuwa yuko free sana na mama yake kulikoni na kuweza kumpa msaada baba yake. Na mambo haya bwana yameendelea kuleta mjadala mkubwa sana katika ukurasa wa Instagram, lakini magrupu mbalimbali ambako wameweza kuichukua habari hii na kuishare na kuizungumza. Nikiangalia kwa chini nimeona posti fulani hivi ya mtu ambaye aliweza kuiposti na kwa jina ambalo namuhifadhi kwa kusema kwamba inavyoonekana ni kweli mtu mzima Diamond Platnumz na baba yake Mzee Abduli hawana uhusiano. Ndio maana tunaona kwamba mwanzo Diamond anakuwa yuko mbali sana na baba yake kuliko mama yake, na tunaona kwamba misaada mbalimbali anaitoa kwa watu wengine, lakini sio kwa baba yake. Hivyo ndivyo alivyoandika katika kuweza kujibu swala hili ambalo limeendelea katika mtandao huu wa Instagram. Lakini tukiangalia kwamba kuna mambo mengi ambayo yamezuka, wengi tunataka kujua kwamba Esma Platnumz naye ni vipi kuhusiana na uzazi huu ambao tunasemekana kwamba Esma Platnumz ni mtoto halali wa Bi Sandra, ndio maana akatumia uhalisia. Lakini pia kuna bomu ambalo limeandaliwa kando linamhusu Mzee Abduli, ambako Mzee Abduli alisema kwamba akimsikia mtu mzima Diamond Platnumz anatumia tena jina la Nasibu Abduli anakwenda kumshtaki, na kweli sheria hiyo ipo ya kwenda kushtakiwa kuhusiana na kutumia jina ambalo halikuhusu. Ni vile Watanzania huwa hatufuatiliagi, lakini sheria hiyo ipo, na Mzee Abduli amesema kwamba akimsikia Diamond Platnumz anajitangaza kwamba yeye anaitwa Nasibu Abduli Diamond, anakwenda kumshtaki, ikiwezekana sheria ifuate mkondo kuhusiana na swala hili la mtu mzima Diamond Platnumz, kwamba yeye ameamua, Diamond ameamua kumkana baba yake. Sasa baba ameamua kuvunja ukimya kabisa na kusema kwamba Akisikia analopoka kuhusiana na swala la kushirikisha jina lake, basi anaenda kumshtaki ili sheria nayo iweze kuangalia namna gani inaweza kumpa haki Mzee Abdul, maana mzee watu amenyanyasika sana kuhusiana na swala hili zima la familia hii ya Diamond Platnumz pamoja na Bi Sandra. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utapata notification zetu na habari zetu mbalimbali na video kadha wa kadha. Asanteni.